Anauliza muulizaji, nini hukumu ya wale ambao wanawachinja watu wakidai kuwa hiyo ni jihadi? Yasalu sailu ma hukmu man yadhbahu nnasa wa yaqulu au wayaquluna innahu jihadun. Bismillahi rrahmani rrahim. Aljihadu fi sabilillahi lahu maani kathiratun wa mutanawwi'a wa lahu shurutuhu wa adabuhu wa ahkamuhu. Jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lina maana tofauti, maana nyingi, na vile vile jihadi hiyo hiyo katika maana zake inakuwa ina hukumu zake na adabu zake na sheria na kanuni zake. Fa amma ma yafaluhu an-nasu fi hadhihi al-ayyam fi shatta ad-duwali fa innahu laysa bijihadin fi shay wa innama huwa intihakun li'a'radhi an-nasi wa safkun lid-dima wa hadha muharramun shar'an. Fallahu azza wa jalla yaqul wala taqtulu anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha jihadi katika fi sabilillah na akabainisha hukumu zake. Sasa hawa wanaofanya kuwapiga watu au wanawakamata watu pahala, nyinyi si Waislamu, njooni hapa, pita huku, au nyinyi madhehebu yenu kadha na kadha, pita huku, kamata kisu na chinja. Hadha laysa min ad-dini fi shay, hili jambo si katika jambo la dini kwa lolote. Walaysa hadha min al-jihadi fi shay, wala hili si maana ya jihadi kabisa, bali huu ni uovu na ni uadui na ni kuvunja heshima za watu na pia kumwaga damu zao pasipokuwa na haki. Ndio maana katika hadithi sahihi alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in illa li ihda thalathin, kwamba si halali damu ya Muislamu, damu ya mtu kumwagwa isipokuwa kwa mambo matatu, yani moja katika hayo matatu. Katika hayo akasema mojawapo ni mtu ambaye atafanya watariku lidinihi. Kwanza akasema kwamba nafsu bin nafsi, kwamba nafsi kwa nafsi nyingine, kwa maana mtu amemuua mwenzake bila ya haki, huyo atafanyiwa kisasi kwa kuuliwa na yeye kupitia vitengo husika, atafanyiwa kuuliwa kisasi kwa kuwa yeye ameua kwa makusudi. Na vile vile mtu ambaye anafanya uzinifu aliyekuwa ameoa, kisha akasema vile vile watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuacha dini yake akabadili dini na kukufuru ule Uislamu akatoka katika dini, huyo pia katika hukumu ya Kiislamu, katika nchi za Kiislamu, kadhi au hakimu wa kisheria anaweza kumhukumu kifo kwa kuwa amertadi kutoka katika Uislamu, lakini si kwamba kutoka kuingia katika miji ya watu na kukamata na kuwapiga na kuwateka nyara na kufanya kadhaa. Hadha laysa min ad-dini fi shay. Uislamu unaamrisha watu kuishi kwa salama na amani, bali hata kama kiwa si Muislamu pia huwezi kumvamia na kumpiga na kumuua, la, sheria haikusema hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akae na watu wote kwa wema, na alikuwa hapigani vita ila pakilazimu kupiga vita. Na katika hutuba ya maulama matabiina na masahaba vile baadhi yao walikuwa wakienda katika vita, basi walikuwa hawapigi vita kwanza mpaka itokee sababu ya kupigana vita, vinginevyo basi wanalingania watu katika salama na katika amani. Hiyo ndivyo ilivyokuja katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo hakuna jihadi katika njia hiyo. Leo utakuta watu yasfikuna dimaa al-akharin, wanamwaga damu za watu bidawa anna haulai laisu min atba'ina, wakisingizio kwamba hawa watu fulani na fulani si katika wafuasi wetu, au hawa fulani watu wana bid'a, wazushi katika dini na kadha na kadha. Hilo si katika dini abadan. Wallahu tabaraka wa taala alam.